أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. وقال تعالى: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. وقال صلى الله عليه وسلم: الدعاء هو العبادة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أيها المشاهدون الكرام، السيدون والسيدات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Awali ya yote nichukue fursa hii nikuhusieni nami pia niusie nafsi yangu kumwogopa Allah na tumtake msaada Allah juu ya hilo atuwafikishe, lakini pia na tufuate taratibu na sunna na mwendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi watizamaji, leo kama nilivyoanza na maneno ya Mwenyezi Mungu akisema ud'u rabbakum astajib lakum, muombeni mlezi wenu, muombeni Mola wenu, muombeni Mungu wenu, atakuitikieni, atakujibuni. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema addu'a huwa al-ibada, maombi ndiyo ibada. Kuna kitu kinaitwa an-nawafil. Kuna kitu kinaitwa an-nawafil. An-nawafil ni dua mbalimbali. Shika baba, yo chukua mwanangu. An-nawafil ni maombi ya aina mbalimbali. An-nawafil. Haya, an-nawafil. An-nawafil ni sunna, na Mtume sallallahu alaihi wasallama akielezwa na Mola wake, wa minal layl fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahamuda. Hiyo ni sehemu ya kwanza katika suratu Bani Israil. Lakini sehemu ya pili katika suratu Muzammil inasema, ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalilan nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattilil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila inna laka fin nahari sabahan tawila. Aya hizi zote hizi zinaashiria maombi na Mtume akihimizwa akaambiwa na sehemu ya usiku, embu jitahidi sali sala hizo za usiku hizo na nawafil, ziada zako. Asan yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, Mwenyezi Mungu Mola wako mlezi atakupeleka pahala pa kusarifika, pahala patukufu, atakuongeza cheo. Kwa hiyo as-salatu layl, Mtume anasema mathna mathna, sala za usiku huwa ni rakaa mbili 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 mbili. Tahajjudi zitakuwa mbili mbili mpaka zitafika 8, lakini itakwenda tena na zingine mbili mbili. Miongoni mwa ibada ambayo hasa usiku ni wakati wake ni salatul haja.
Ni sala ya maombi, na hii sala ya maombi leo nataka nioneshe namna watu wasali hivi amalia kipractical kabisa, ili katika hali ya kusaidiana na ndo kuhimizana katika kheri. Nataka nikuonesheni ndugu zangu Waislamu, mimi mwenyewe faida kadha wa kadhaa ambazo nikizihesabu hazihesabiki, ambazo faida hizi nimezipata kutokamana na rakaa mbili za salatul haja. Kuna salatu istikhara, kuna sala za kutaka ushauri. Hizi nazo nitakuja kuzisali mubashara live, watu wazione, kwa sababu mimi namshukuru Mwenyezi Mungu nimeitikiwa. Ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika, penda wapate watu kile nafsi yako inapenda, na kheri zenyewe ndio hizi za kupeana. Wakadhalika mirathul Mustafa sallallahu alaihi wasallam, na hii ndio mirathi ya Mtume aliyotuachia ibada. Sasa mara kadhaa nimebanwa, nimepatwa na dhiki, nikasali kwa imani sala hizi, hasa hii sala ya maombi, salatul haja. Nimeona majibu yake yanakuja kwa haraka sana. Sala ya maombi ni sala muhimu sana, na sisi tuna matatizo ya kidunia na ya kiakhera. Tuwe tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sala za maombi. Leo naomba nirahisishe, hakuna hata mtu mmoja, wazungu wasema don't offer an excuse, you have got an excuse. No, hiyo haitotokea. Hakuna mtu atakayepata kisingizio na sababu asisali sala hii, kwa sababu dini kila mmoja kwa upande wake inampelekea atekeleze Uislamu, awe amesoma au hajasoma. Kwa hiyo sala hii, kuna mwingine atasema mimi haya yanayosemwa siyajui, mi Suratul Fatiha sijui. Mimi leo nitakurahisishia ndugu yangu, sio Suratul Fatiha. Sala hii ile kusema Allahu Akbar huwezi sema kwa lugha unaoijua. Ile kusema takbira Allahu Akbar huwezi, unajua Kizungu, sema God is the great. Nitakwambia kwa sababu gani. Lakini pia itaandamana na Suratul Fatiha. Hiyo Suratul Fatiha huiwezi, basi tafuta sabu ayatin mutawaliyati, hebu tafuta aya saba zinazofuatana. Mfumo wa kama Suratul Fatiha ina aya saba, tafuta sura yenye aya saba zenye kufuatana, wadhuha walaili idha saja, itasimama sehemu ya Suratul Fatiha. Lakini pia hizo za kufuatana huwezi, basi lete mutafarriqat, ayatu mutafarriqat, lete aya tofauti, kile kipande kipande unachokijua cha aya, Yasin wal Qur'anil Hakim, Taha, hiyo nayo ni aya, Hamim, Ain, hivyo alam tara kaifa, mpaka upate angalau aya saba. Unaona ninavyokurahisishia? Hizo aya saba zenyewe huwezi, basi lete tasbihi saba. Kisimama tu Allahu akbar, subhanallah, subhanallah, subhanallah mara saba, ikave sehemu ya Suratul Fatiha. Nikurahisishie tena, hizo tasbihi huwezi, nyamaza kimya. Sawa eh? Kaa kimya na kaa muda ule kwa dhana yako kwamba hapa huwaga washamaliza wanaendelea. Angalia dini ilivyokuwa tamu. Na Mungu atakukubalia kwa sababu hujui kitu, lakini sharia ya fiqh yasema wa alayhi yataallama walau bisafarin, lakini ujitahidi kujifunza hiyo takbira, hiyo Suratul Fatiha, kwa sababu ndio vitu vya kufungulia ibada. Hata kama upo a long journey, you have got a long journey, hata kama umepata safari ya kwenda wapi, upo juu ya ndege, upo juu ya nini, ni juu yako kujifunza. Lakini leo kama una jambo usishindwe kuiswali sala hii, na mimi nimeisema na wewe una shida sasa, shida haziji kila saa, ukasema mimi siwezi swali hii. Kipindi hicho inakuja ibada ya sala, sahaba walifurahi na kushukuru na kupika vyakula kwamba tumepata funguo ya kuchuma katika hazina ya Mwenyezi Mungu. Zamani kabla ya swala ilikuwa mtu ukiwa na shida yako unaenda kumwomba mtume akuombee, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametoa fursa ya wazi kwa kila mmoja, everyone, sawa, kila mmoja ya kutatua matatizo yake kupitia ibada hizi za sala. Kwa hiyo naomba msinikoti vibaya kwamba Shekhe kasema usisome Suratul Fatiha, soma aya 7 tu zitakuwa sawa na Suratul Fatiha. Hayo kwanza si maneno yangu, ni dharura kwa yule ambaye hafahamu jambo. Anayefahamu jambo akileta hizo, sala hiyo itakuwa ni batili, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwasema katika hadithi muhimu sana, swallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyokuwa mkiniona mimi na swali. Kaifa sifatu as-salatu nabii, vipi swala ya Mtume? Alikuwa yukabbir wasakata hunainatan, akikabir akinyamaza kidogo, wafataha, na akianza kuanza bifatihati lkitab, akisoma alhamdu, imeeleza. Lakini tukiingia hata vitabu vidogo hivi, si vidogo vidogo kwa karatasi, lakini kielimu vikubwa, hakuna kitabu kidogo eh? Babu Maja tunaita Irshadul Muslimina, kitabu muhimu sana. Utakuta hizi habari zimeelezwa, hata bubu anasemaje takbira yake, alimradi mtu amwabudu Mungu. Mungu anachotaka ni ile umemuomba, hicho ndo anachokitaka. Nafikiri tumeelewana. Kwa hiyo hata kama umesilimu leo, naomba uswali kama una shida. Usisubiri kwanza nijifunze nijue ndo nitakuja kuomba. Mungu hana mpango huo. Mungu anataka tu ile tadharruan. Sasa leo naomba, kwa sababu vitendo vinaeleweka kwa haraka, naomba leo nichukue udhu. Naomba nijitahidi kuchukua udhu ambao udhu huu kachukua Mtume sallama, kisha akachukua Sayyidina Abubakari, kisha akachukua Sayyidina Uthman ibn Affan, mpaka sema raaitu Rasulullah yatawadha, limuona Mtume akitawadha mithla udhui hadha, kama huu udhu ambao nimetawadha mimi. Naomba nianze kuchukua udhu, alafu ni swali swala hii. Nitasali kwa kueleza vipengele. Hii ni salatul haja. Ukiswali usiku inapendeza sana. Kama mimi mapenzi yangu, mimi tabia yangu, usiku nikiafikiwa kusimama, basi nafanya mambo yangu mengi yote. Alafu ile kuelekea alfajiri, ule theluthi ya mwisho tunaita thuluthi ya mwisho kuelekea alfajiri, basi mimi pale ndio hupenda kusimama na kuswali rakaa mbili hizi za salatul haja na kumwomba Mwenyezi Mungu kwa yangu mengi sana ya dunia na akhera. Kisha namalizia na witiri. Sawa eh? Tujibu baadhi ya comment. Watu wengine ukielekeza adhkari, ukielekeza sala, utamkuta mtu yuasema hayo yote, tabu yote hiyo ya nini? Watu wanatafuta dunia yao tu. Hiyo dunia kama tunaitafuta kupitia amali saliha pia ni sawa. Sawa, dunia mazraul akhira, bila dunia upati akhira. Kwa hiyo kama watu wanaelekezwa amali kuitafuta dunia yao, ilo nalo la kheri, midamu anaelekezwa ndani ya dini, na Allah ukimwomba kupitia dini analipa dunia na akhera. Wala haimaanishi Muislamu zuhudi aikanushe dunia siipende. Hivyo vitu vya kidunia Allah kaleta ili sisi tuenjoy, tufurahi. Kwa hiyo kila mmoja ana fursa ya kupata maisha mazuri. Na watu wakimwona mtu amefanikiwa wanaona pengine ushehe haupo au dini haipo. Ulama walopita wengi walikuwa na hali nzuri sana sana. Uislamu usieleweke hivi bwana. Wanachuoni wamesoma. Make sisi tunasoma vitabu vya wasomi. Kiwatizama kina Imamu Maliki, Mungu kawapa rehema zao, wana neema za hali ya juu, wana vipando mpaka mitume wa Allah, Nabii Allah Suleimani, utajiri wake. Tusiingie sana huko, nataka mambo ya mafupi. Twende kidogo tukatie udhu mimi pamoja na wewe, ili na cha kuhitimisha, ili nsikuache nusunusu. Simaanishi sala hii mchana haiswaliwi, anytime mahma kana, popote pale unaweza ukaisali, lakini usiku pia inapendeza zaidi. Kwa hiyo haina muda maalum. Hata kuna baadhi ya watu istikhara wajua ni usiku tu, hata mchana waweza ukafanya istikhara. Inshallah, yalla mai ila alwudhu, twendeni tukatawadhe kidogo. Audhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Mara nyingi sana utakuta tukizungumzia mambo ya swala, atakayesimama kuswali alafu kuna kipengele kinaingizwa fa ahsana wudhuahu, Fa ahsana wudhuahu, akaufanya vizuri udhu wake. Kwa hiyo sala mara nyingi inaanzia hapa. Udhu ukiufanya vizuri, basi pia na hilo jambo litakuwa vizuri. Udhu ukiufanya vizuri, udhu una taratibu zake, udhu una suna zake. Miongoni mwa taratibu, kwa sababu ni wahitaji, tunaamua sasa kumwomba Allah. Mfano hivi nilivyo, jambo la mwanzo ambalo linapendeza kwa udhu, ukae kitako kama hivi. Usisimame ukiwa unachukua udhu, ukae chini kama hivi. Ukishakaa chini kama hivi, mshika amir wangu. Hapo nataka kuchukua udhu. Hapa kuna daraja nsikose. Al-awwal as-siwak, ili Mwenyezi Mungu anikubalie ibada yangu, najipendekeza. La mwanzo as-siwak. Humswaki Mtume sema laula anashuka ala ummati la amartuhum bisiwakin ma'a kulli alwudu, ningekuwa sihofi udhaifu wa umati wangu, hili jambo la mswaki lenyewe ningewafardhishia. Kwa hiyo mswaki huu una daraja 70, daraja kubwa. Mswaki unamridhisha Allah. Kwa hiyo katika udhu, jambo la mwanzo kwanza unaanza mswaki, na si lazima uwe tu wa mti, hata hizi za brashi, lakini tunafanya hivi kujipendekeza sunna, kwa sababu Mtume alikuwa akitumia miti ya mtende mfano wake, lakini alhasiri miswaki, mswaki hivi. Baada ya mswaki, ushike Sheikh mswaki. Baada ya mswaki huo, thumma tasmia, kisha ndo unaanza na bismillahi. Kwa hadithi ya Sayyidina Abu Huraira, japo ni dhaifu, inasema la wudhua liman lam yadhkur ismallahi, hana udhu asoanza na bismillahi. Kwa hiyo bismillahi ni jambo muhimu sana. Alafu udhu ili uwe ibada, kwa sababu hapa naonesha, lakini makruhu ya udhu, usichukue udhu ukawa tumbo wazi, usichukue udhu ukawa unaongea ongea, hata ukisalimiwa alaikum salamu huko unachukua udhu. Hii ni katika vitu vya makruhu ya udhu. Umeona eh? Kwa hiyo udhu wetu tunaanza sasa. Mimi hapa usinihukumu, sasa unakuelekeza. Udhu wetu hauna ugeni sana. Hauna ugeni sana. Kwa hiyo tunakwenda hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim. Na katika makruhu ya udhu, usimwambie mtu nimiminie, fanya mwenyewe, fanya mwenyewe. Naanza, nikitaka nataja, nikitaka sitaji, naenda kimya kimya, ila nataja ili uelewe tu kwamba taayini hii ni sunna, hii nini katika nawaitu sunnatal wudu. Unatulia hivi, umeona hivi, unaosha mara tatu. Mtume alikuwa akiosha yuthalith mara tatu tatu. Taka swala hii ufanye hivi hivi ikubaliki. Umeona eh? Jambo la kwanza. Jambo la pili ni kusukutua alafu na kupandisha maji puani. Unafanya hivi, angalia, unaweza ukaunganisha au ukafarikisha, lakini anasema wal madhmadha. Hii madhmadha ni ile kupiga maji kelele kwa shavu ile kuchuku hivi, lakini ukiwa unatawadha wabaligh fil istinshaq, mfano kama hujafunga mara tatu. Baada ya hapo tunanawa uso sasa. Huu uso wote tunaanza upana kuanzia sikio ila al-udhun, na kiupana tunaanzia hapa juu mpaka chini huku muntahal lihiyataini, mwisho wa mifupa miwili ya taya. Hii ni faradhi eh? Unafanya mara tatu, mbili, moja, mbili, Tatu. Sawa eh? Haya, tunakuja kwenye mkono wa kulia. Ukishakuja kwenye mkono wa kulia unakuja mpaka hapa, afu unaisugua hii mirfak. Itapendeza ukitumia maji machache sana. Robo lita Mtume alikuwa akitawadha hapa, kwa sababu ni mfano. Unafanya hivi mara tatu, unasugua hapa udhu wako huu. Kisha mkono wa kushoto, zote hizi ni faradhi, nayo unafanya mara tatu mara tatu. Haya, halafu unafanya moja ya mambo mawili. Unaweza ukafanya hivi mara tatu ambayo ni faradhi, alafu ukafuatia masikio kama kawaida hivi, ikawa suna mara tatu. Lakini kiurahisi fanya hivi tu, maji haya haya unaleta hivi mpaka nyuma, unarudisha, afu unaleta hivi, afu unakuwa unamaliza mara moja, imetosha. Haina haja mara tatu, hiyo mara moja ukiwa umeunganisha, na hapo itakuwa ni faradhi. Tunakuja mguu wa kulia, tunauosha kwa mkono wa kushoto, unaatulia vidole hivi mara tatu, hii itakuwa ni faradhi eh? Kisha unakuja na huku vile vile. Ukishamaliza hapo, ili kuongeza darja kama unaweza unaelekea kibla, unaomba dua, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan Allahumma jalni minat tawwabin wajalni, hii kwa kirefu kama unaiweza. Kama huwezi sema tu Allahumma ja'alni minal mutatahhirin. Hapo tu ukishamaliza umefunguliwa milango minane ya pepo. Ukifa hapo hapo tu unaikuta iko wazi kwa ajili yako. Naelekea kibla, unasoma dua hii. Hapo udhu umekamilika. Sasa tunaenda kuswali, tunaenda kufanya ibada yetu ya sala ya maombi. Ndugu yangu kipenzi, usiende mbali Muhammad. Al-akhi, ndugu yangu kipenzi Muislam, hapa tena baada ya udhu wetu ule tunaingia kwenye sala ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sala hii ni muhimu. Mimi mwenyewe binafsi naipenda sana, na kwa kweli sijui nimswalie kiasi gani Mtume kama kumpa zawadi kwa kutufundisha vitu kama hivi, kiasi ambacho wallahi tunakwama, lakini Mwenyezi Mungu anatukwamua. Na Mwenyezi Mungu akikukwamua, msaada wake ni wa moja kwa moja, ni msaada mkubwa. Mara kibao waweza ukamtarajia mtu acha nikamkope, lakini unaenda ukadhalilika, kwa sababu ukienda kwa mtu bwana, unaeleza shida zako, raha ya kukopa upewe, unaanza mbali, bwana nina hili nina hili, mke wangu aumwa tumbo, sijui hatuwezi kufanya hiki, ushatoa aibu zote. Alafu anavyokuambia yule mtu sina, unanyongea. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama akatuona sisi watoto wake, wafuasi wake, vipenzi vyake, akatuletea vitu hivi kutoka kwa Allah, kwamba tukiwa tunakwamwa tuombe, na tukiomba tutafanikiwa. Kwa ndugu yangu Muislamu, siwezi kukueleza mpaka unielewe namna ninavyohisi, lakini nataka tu nikuambie hii ina tabu gani ndugu yangu Muislamu. Hata dakika 5 haziishi kufanya maombi haya. Sasa hii sala ya maombi, pengine hivi sasa ni saa 9:30 usiku au saa 10:40 usiku au ni mchana. Sasa nataka Allah aniitikie sala yangu ya maombi. Jambo la kwanza, Mtume anasema liyastatir ahadukum walau bisahami, mmoja wenu asiswali hivi hivi, ajistiri, ajiwekee kinga, hata kama ni mkuki wake auchomeke ta mbele yake. Hii stara hii ni muhimu sana, kwa sababu hii sala tunaoiomba hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuelekezea mja rehema zake kwa wingi wakati wa kuswali. Sasa hii sala ikipitikiwa na kitu, kuna mawasiliano, kuna connection inakatika hapa. Yaani swala ni kama vile unapiga simu kwa Mwenyezi Mungu, alafu ikapita radi ikakata ile simu. Ni kwamba hii swala mtu akipita mbele Mwanamke, mwanaume, akipita mbele karibu na wewe unaposwali. Sasa si huyo tu, kuna mwingine humuoni shetani, hata shetani naye huikata sala. Ina maana kama hujaweka kitu mbele, wanawachuoni wanasema ile sala haijafa. Lakini fa inna rahmati tuwajihuka, rehma zikuwa zikikuelekea, na rehma ndo kheri, ndo huruma ya Mwenyezi Mungu, ndo makubalio ya Mwenyezi Mungu, zikuwa zinaelekea zile ndo zinakatika. Sasa sala isiokuwa na rahma, swala gani sasa? Lakini sala imekubalika, iwe ya faradhi iwe ya suna. Kwa hiyo sasa kujiwekea stara, unaweka hata kijifuko kama hiki mbele yako kwamba asije akaja kukatiza kalbul aswad. Unaona kwenye hadithi ameitwa jina baya shetani, kalbul aswad, mbwa mweusi kabisa. Kwa hiyo unaweka hapa kwa sababu mimi nina shida, na huyu kwa sababu kaniona mimi nina shida atakuja kukatiza hapa mbele ili rehma nsipate. Mwisho kabisa mtu ndo pale unapoona mimi nimeomba lakini sijaitikiwa. Kwa hiyo hivi vitu vina miko yake, ndo hivi. Kwa hiyo unaweka mwiko wako hapo kwamba sasa hapa, yani kila sekta jitahidi kwamba naipatia, kila sekta naiboresha. Sasa hapo ibakie Mungu tu, lakini nimefanya vitu kwa uzuri. Na ndo pale Mtume asema ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mungu mkiwa mna uhakika mtaitikiwa, lakini fanyeni vizuri. Na mwanamke aweza akabana kabisa miguu, haina shida, ila kinachotakiwa katika hii swala yangu ninyooshe sawa sawa uti wangu wa mgongo, wala nisijione mcha Mungu sana nikawa nimeinama hivi, swala hiyo inakuwa inaharibika. Nasbu faqarihi, uti wa mgongo ni unyooshe na nitulize macho yangu, nitizame hapo ninaposujudu, sio kupepesa pepesa macho. Sasa nikianza kuswali nataka kuhirimia sala, kama naijua hiyo takbira, naanza Allahu akbar. Sasa hiyo Allahu yangu ya akbar, kwanza hadhwa mankibaihi, na kuwa sawa na mabega mikono yangu ili nifunge sala. Lakini kuna kitu muhimu itakiwa kiende sambamba, maqrunatan bitakbiratul ihram, kikutane na hicho, ndo roho ya sala. Ni kitu kinaitwa ihtidharul qalb, ni kuhudhurisha moyo kwamba vile ninavyotaka kuswali nilete kwanza hisia kwamba Allah yuko mbele yangu. Kama hiyo hisia hiyo ya kuona Allah hayuko mbele yangu simuoni, basi nione imani kwamba yeye ananiona. Yaani ukifunga Allahu Akbar, ile imani haijaja, hebu fungua kwanza, ivutie hiyo hisia. Sala inahitajika roho, na roho yake ni moyo huu, kwamba hivi sasa nazungumza na Allah. Kwa hiyo nahirimia sala, naanza kusema Allahu Akbar, ndani yake nishafikiria kwamba maana ya akbar ni akbar min kulli shay. Kabiri ziko nyingi, biashara ni kubwa, watoto ni kubwa, nini ni kubwa, nimeacha yote, madeni nayona makubwa, lakini nimekuja kwa akbar min kulli shay, kwa kubwa kuliko vyote. Kwa hiyo Allahu Akbar, nafunga swala. Katika kufunga kwangu swala, unaanza na dua uifititahi, dua ya ufunguzi wa sala. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Inaweza ikatosha, lakini wayazidu almunfarid wa ahla thana, unayoswali peke yake ongeza mengi. Wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ardi hanifan musliman wama kana wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Shamaliza. Usisome Qurani mpaka umlani shetani. Anza tena, audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Isome suratul Fatiha mpaka unafika wala dhalin, amin. Soma sura inayofuatia qul ya ayyuhal kafirun, ukiwa umetulizana kabisa, utafikiri umekauka kwa imani, na wakati wote unaona Allah yuko mbele yangu. Mara nyingine mawazo yanakuchukua, unazidi kuyarudisha pale pale. Kisha ukishamaliza mpaka kuisoma suratul kafirun, unaanza kufanya rukuu. Rukuu yako unaanza tena Allahu akbar. Hii rukuu yako Unatanua hivi vidole hivi, Halafu unainama, usiinamishe kichwa sana hivi wala usibaki juu juu, maana kuna rukuu zingine hazikamiliki, mtu yuko hivi. Yani kama uko sawa, kaa sawa. Hata mtu akiweka glasi ya maji basi ile glasi inasimama. Afu tulizana, usianze kutengeneza spiringi katika sala hiyo, Mungu huwa haipendi. Maanake umeona, ukifanya kitendo mara tatu swala inakufa. Maanake unahesabiwa 1 2 3, hiyo ya 3 tena hiyo haina tumaanina. Kutulizana ni nguzo katika sala. Kwa hiyo ukija hivi tap, umetulizana. Ukiwa umetulizana, omba zile tasbihi zetu tatu, subhana rabbil azim wa bihamdi, subhana rabbi, kama unaweza allahumma laka raka'tu wa bika amantu wa laka aslamtu. Basi soma adhkari zile kirefu kabisa, zimeelezwa hizi katika zitabu. Ushamaliza hapo, unakuja tena samia Allahu liman hamida. Ukishakuja hapa hivi, sio hivi. Baada ya hapo, rabbana walakal hamdu mil'a samawati wa mil'a al-ard wa mil'a ma shita min kulli shay'in ba'd. Endeleza na adhkari zingine kama unaweza, kama huwezi rabbana lakal hamdu pia inatosha. Umeshatulizana vizuri, unaenda kusujudu. Sijida hii ili iwe na matunda, haikatazwi kuanza magoti, lakini Mtume asema asidondoke mmoja wenu kama yabrukul ba'ir, kama anavyotua ngamia. Kwa hiyo ni vizuri uanze kwa mikono, uanze kwa mikono, usianze kwa magoti. Lakini kama mwili mzito, basi usije ukaja kudondoka hapa. Kwa hiyo utaanza Allahu Akbar, umeona hivi. Kisha ukishafika hapa unasujudu juu ya sabatu a'dham, juu ya viungo saba. Unakuja na sijida yako taratibu, Allahu Akbar. Umeona? Ukishakuja hivi, miguu yako imesujudu, vidole vyako. Na Mtume alikuwa katika sijida faraja ibitaihi, alikuwa akitanua makwapa yake hivi Mtume. Alafu ukisujudu katika viungo saba, asema mpaka katika ashara ila anfihi, mpaka mfupa hii ya papua nayo isujudu, sisujudu hivi mpaka pua. Ukishafika hapa sema subhana rabbil a'la wa bihamdi, subhana rabbil a'la wa bihamdi. Umetulizana usiku huo, unaweza kuendelea allahumma laka sajadtu wa bika amantu sajadtu wajhi alladhi khalaqahu, basi vitu kama hivyo. Halafu unarudi hivi Allahu akbar, unatulizana rabbi ighfirli warhamni warzuqni waafini. Halafu unakwenda tena Allahu akbar, unasujudu tena swala hii ya usiku. Unakuja tena unakaa kidogo hapa, kuna tarabui kidogo hapa, iftirash kidogo, kijikao kidogo kina thawabu nyingi, afu unaenda juu hivi. Allahu akbar. Unasoma tena kwa mara nyingine Suratul Fatiha. Halafu baada ya Suratul Fatiha hiyo aya ya pili, sura ya pili unasoma Qul ya ayyuhal kafirun. Ukisoma Qul ya ayyuhal kafirun, ndugu yangu mpenzi, unarukuu tena Allahu akbar. Ukishakuja katika rukuu yako unafanya kama nilokuelekeza mwanzo, unakuja tena samia Allahu liman hamida kama nilivyoelekeza mwanzo, halafu unakuja tena kama nilivyoelekeza mwanzo, unasujudu, unarudi tena kama nilivyoelekeza mwanzo, unakwenda tena kama nilivyoelekeza mwanzo, alafu ukija hapa unakaa tahiyatu. Ukishakuwa umekaa tahiyatu kama kawaida, unakaa tahiyatu, unaweza unaisoma tahiyatu yote mpaka ukishamaliza tahiyatu unatoa salamu. Sala lazima iwe na salamu. Asema tahrimuha at-takbir, wa tahliluha at-taslim. Kuihirimia sala, kuifungua kwake ni ile takbira ndo umefungua, kuihalalisha imeisha ni salamu. Kulia ni na kushotoni, kwanza assalamu alaikum. Tena sio useme salamu alaikum, hii inakuja kwa nakira hii, kwa sababu salamu ajulikani ni nani. Anza kwa assalamu alaikum, sio salamu alaikum. Salamu nani sasa? Lakini assalamu Mwenyezi Mungu bwana, assalamu alaikum.
Warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapo umemaliza swala. Ukiwa umemaliza, baada ya nyiradi zile ndogo, astaghfirullah anta salamu anta, hivyo ukishamaliza unaketi hivi, unaanza kuomba dua hii mara tatu tatu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamul mursalin. Unaomba mara tatu tatu. Rabbana atina fid dunya hasana, rabbana atina fid dunya hasana, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa fil akhirati hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhaban nar wa qina adhaban nar. Au unaweza ukaiunganisha yote lakini mara tatu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhab, mara tatu. Alafu sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallim. Usiku huo hii dua hii ina siri, kwa sababu hizo sura alizozisoma ziko na siri yake, lakini hii dua ni katika dua ambazo Mtume akipenda sana kuziomba dua hizi. Baada ya hapo sasa, si ushatoka ndani ya sala, sasa unakimbilia katika sijida kwa mara nyingine. Sasa unakuja kwenye sijida, Allahu akbar. Ukishakuja kwenye sijida sasa, hapo haupo kwenye sala, lakini ukisoma Qur'ani unazungumza na Mwenyezi Mungu mubashara. Ukiwa katika sijida unanong'ona na Mwenyezi Mungu, kwa hiyo upo karibu zaidi na Allah. Kule kwenye suratu Maryam kuliambiwaje kule? Ya Maryami, ya Maryam usjudi warka'i ma'a raki'in. Maryamu, hebu sujudu afu rukuu. Kuna sijida, kinachoanza ni nini? Kinachoanza ni rukuu. Haikuanza kutajwa rukuu, imeanza kutajwa sujudi, kwa sababu kibalagha kinachotangulizwa mbele kina uzito kuliko kinachokuja. Kwa hiyo tendo la kusujudu ni kubwa, na wewe moja kwa moja utaenda kusujudu. Ukisha sujudu pale, utaanza kuomba shida zako liarabijik, mpaka hata kwa lugha unaoiweza, midam haupo ndani ya sala. Inna hadhihi sala, Mtume asema hii sala la tuslahu an kalami nas innaha bitasbihi watahlili watakbir wa qiraati alquran. Swala kama sala haijengwi na maneno ya watu, hii inajengwa kwa tasbihati na takbirati na kusomwa Qur'ani. Sababu masahaba asema bwana, enzi hizo sisi tulikuwa kunna nukallimuna ahadun, alikuwa mmoja wetu akimzungumzisha mwingine lihajatihi, kwa kitu ndani ya sala. Ikashuka aya hafidhu ala salawati wasalati alwusta wa qumu lillahi qanitin. Asema ilivyokuja aya hii kwamba simameni kwa Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu, umirna bisukuti wa nuhina anil kalam. Hapo tukawa tumeamrishwa tukae kimya ndani ya sala, tusiongee, lakini pia tumeamrishwa kunyamaza na tumekatazwa tusianze kuongea maneno ya kawaida. Kwa hiyo nutq harfan, kuzungumza herufi moja yenye kujulikana au isiyo yenye kujulikana ndani ya sala, tubtilu sala, sala inabatilika. Kwa hiyo hakuna kuzungumza ndani ya sala. Midamu hapa umetoa salamu, upo kwenye sijida tu. Sasa hapa katika sijida hii ndo utamuomba Mwenyezi Mungu. Sasa hapa kaa ndugu yangu, hata robo saa lia, jitahidi sana hata machozi ya kutoke. Amir al-Mu'minin Umar asema kulia ndo mzizi wa hekima. Abubakar ni Siddiq anasema kama huwezi kulia kwa hofu na shauku ya Allah, jifanye hata kama unalia. Kwa hiyo ukiwa umesujudu hapa, hebu taja sasa yale madeni yako. Maana yake kwa hapa, kwa sababu tuko ndani ya sala, nje ya sala utaweza kuyataja. Lakini ingekuwa ni Kiarabu kitupu huwezi, hizi lugha zingine hizi huwezi, lakini hapa utaomba kile ambacho ulikikusudia. Kwa hiyo utaanza kumwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi kadha nimeelekea usiku huu, mfano maneno ya hisia, ya Rabbi, nakuomba kama ulivyoniamrisha, naomba unijibu kama ulivyoniahidi, wewe huendi kinyume na ahadi zako. Ikiwa ya Rabbi wanaojibiwa dua ni watu wema peke yao, mimi mtenda dhambi nimuombe nani? Ya Rabbi, nakuomba fungua milango ya mbingu. Hivi sasa maombi yanakuja, simuombi Ibilisi kwa sababu ni adui yako, na kuomba we Mola wa wanyonge na wadhaifu, nisinyanyuke hapa isipokuwa madeni yangu unifutie ya Rabbi. Nisinyanyuke hapa unipe nyumba, unipe mke, unipe kipando, ya arhamar rahimin, unifutie madhambi yangu, uniepushie na ajali zangu, lakini unitawilishie umri wangu, ya arhamar rahimin. Mja wako mnyonge, usiponijibu wewe nikamwombe nani? Lia kwa shida zako hapa hapa. Allah anapenda umsumbulie matatizo yako. Ukishamaliza dua yako hiyo, ukinyanyuka kwa sijda, umeloa machozi, mnyonge tena. Mimi nakuongezea swala kama hizi, vaa nguo kongwe. Mtume sallallahu alayhi alikuwa kukiwa istisqa, anaomba mvua, akivaa nguo kongwe, akiingia msituni, nguo zimechakaa chakaa, zile nguo za zamani, ile kuonesha khushui na tawadhu kwa Mwenyezi Mungu, mutakhashian mutawadhian. Kwa hiyo na wewe maskini umevaa kakanzu kako kanyonge kanyonge, na wewe unajitilisha huruma kwa Allah. Allah anapenda. Kisha ukishamaliza hapo unanyanyuka. Ukishanyanyuka unaitizama mbingu iko wapi usiku huo, alafu unanyanyua mikono. Mtume alinyanyua mikono mpaka weupe wa kwapa ukaonekana. Unaanza kutizama mbinguni, unaanza kuomba kwa hisia kali, huku unalia, mlilie Allah subhanahu wa ta'ala. Utaona maajabu makubwa, utaona lile uliloliomba atakupa na ziada. Yani mimi nathubutu kusema Mwenyezi Mungu hana kawaida ya kutojibu dua, isipokuwa watu hawajapenda kutafuta pattern, pin number hizi za kumwomba Allah. Mtume kaweka. Ukiwa unataka ushauri, si lazima sijui ukamshauri mzee fulani tu, mshauri Allah, kaweka swala ya istikhara. Ukiwa una shida sasa, muelekee Allah. Na Mtume sema wa idha sta'anta fasta'in billah wa idha sa'alta fas'alillah. Ukitaka kuomba, ukitaka msaada, mtake msaada Allah. Tena Mtume akakuongezea imani, wa alamu, na ninakuambia umtake msaada Allah kwa sababu utambue annal ummata, dunia nzima, law ishtamaata, lau ungekusanyika, ala an yanfa'uka bishai'in, ili ukusaidie hiyo shida yako, lam yanfa'uka bishai'in illa kad katabaha Allahu laka, isipokuwa kile ambacho Mungu amekuandikia. Kwa hiyo hapo maneno haya ya Mtume yanakuonesha kwamba wewe anayekuchomoa ni Allah peke yake. Ndio maana sisi tunasemaga ukimpata Allah umepata kila kitu, na ukimkosa Allah umekosa kila kitu. Wallahi hizi rakaa mbili hizi ziko, lakini hata walimu wanadhalilika, wamezisahau. Kujidhalilisha kwenye mageti ya Waarabu, kwenye mageti ya Wahindi, kwenye mageti omba omba, utafikiri hawana Mungu. Huyu Mungu mnamfanyia kazi gani nyinyi na mmezisoma hizi? Kwa hiyo mimi nataka kusema kitu kimoja, wallahi tumuombeni Allah sana. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ashawahi kusema hatuhofii chochote sisi umati wake, mashehe na wasiokuwa mashehe. Anasema anachotuhofia sisi dhuful yakini, udhaifu wa kumtumaini Mungu tunao mkubwa sana. Udhaifu wa ndio unamkuta mara nyingine mwanachuoni mkubwa, lakini watu humkimbia kwa sababu ni mzee wa virungu tu. Na unajua mtu ambaye anazidisha kuomba siku ya Kiyama atafufuliwa hana nyama usoni. Hivi unalijua hili? Kwa hiyo kuomba ni haramu, haipendezi, haifai. Yuko sahaba mmoja yule aliotoa lile barnamano Quraishi, bunge la Makuraishi. Mtume sallama alimpa katika vita vya Handak alichompa, lakini mwisho wa siku Mtume alimwambia yule sahaba ubaya wa kuomba, ubaya wa kuwaomba watu. Mtume alimueleza yule bwana akasema, ya Rasulallah, kuanzia leo mimi sitomuomba tena mtu yoyote yule mpaka nakufa. Wanasema aliishi miaka mingi yule sahaba mpaka ikafikia hatua uzee anatembelea mkongojo. Basi akiwa anatembelea kale kamkongojo kake na ule uzee mpaka kakidondoka kale kamkongojo, alikuwa anaona haya kumwomba kijana kwamba niokotee, hata akiomba alikuwa akiomba mwenyewe hivi. Sasa nikuulize wewe shekhe msomi, unatuangusha na heshima yako inashuka kwa sababu wewe Kila kitu chako, hela ya chakula chako kula kwa mwezi unategemea kuomba, kodi unategemea kuomba, kusomesha watoto unategemea kuomba. Usimuone tajiri tu unakimbilia hivi na fitna zinakuwa nyingi ili ukaombe. Yaani leo hii ukiwa na rafiki yako mpenzi, pengine ni mwalimu, ukimuonesha rafiki fulani au kiongozi fulani, anaenda kumuomba. Sasa kwa nini tuombe? Haya lazima tuyakemee. Mtu mwingine anaweza akasema, bwana mdogo yule ana matatizo sana, ashapata kitu sasa ndo anatafuta ujanja watu wasimuombe. Sina maana hiyo. Hata mimi pia naamini kama nimevuka, nimevuka kwa kuomba, kwa sababu historia ya kuomba ninayo. Kwani umaskini siujui mimi? Na mpaka sasa hivi naomba kweli kweli, kwa sababu naogopa kurudi nilikotoka. Hakuna ambaye hajaminyika bro, meminyika sana, lakini kuomba. Sasa mimi lazima niseme kwa hisia kwamba yani unatoka. Si unajua watu wakipiga gadili ambia utatoka, basi mimi nasema dili kubwa dua, unatoka, wallahi unatoka. Wallahi unatoka. Kwa nini usitoke na wakati Allah yupo bwana? Maisha yako hayapo kwa watu bwana, yapo kwa Allah. Muombe Allah, mtumaini Allah. Tena Allah ana uwezo wa kuleta bila hata shughuli yoyote, na akileta mpango mzima. La mwanzo la kuomba, muombe Allah na kuomba, ya Rabbi unitosheleze nisiombe watu. Unakuta mtu tu kapita pita wa ajabu, hata kuoga janaba vizuri hawezi, ana janaba la miaka 20 anatembea nalo, lakini unakuta anaswaga mashekhe. Piteni piteni, kaa pale shekhe, shekhe, amka amka amka, na shekhe anaamka kwa sababu anaenda kumuomba. Binadamu hana sifa ya kuombwa. Mmoja nilikuwa na rafiki yangu mpenzi ni shekhe, ananiambia bwana, kuna sehemu tunapewa vitu hivi kama sabuni, matumizi, futari, lakini aise kuna udhalilifu. Nikamwambia udhalilifu wa nini? Shekhe, tukifika pale kuna mtu mmoja sijui alikuwa Muhindi sijui nani, basi ana tabia ya kutoa hizo swadaka hizo. Ambia sasa ukienda hapo asubuhi mpaka saa 9 ndo unapata. Sasa hizo fujo zake unaweza hata na ushekhe wako ukapigwa bakora. Yaani yeye mwenyewe katangaza walimu wa dini waende, walimu wa madrasa, anatoa sadaka hiyo. Sasa sikiliza. We mwalimu, wewe toka, rudi nyuma. Basi unamkuta shekhe. Ambia shekhe idhilali. Mimi nikamwambia hiyo idhilali, kwa nini mnaenda kuomba? Si uache kwenda. Yaani anajisifia, ambia shekhe nimepata. Na mimi alikuwa akiniambia shekhe, bwana usikae, kuna sabuni zinatoka pale. Alikuwa hajajua ile hali kidogo iliyokuwepo. Uende pale, lakini kuna idhilali, unadhalilika baba, unaoga matusi baba, unatolewa akili baba. Nikamwambia wapi? Twende kule, ukifika utaeleza shida yako, utaomba, utapewa. Usipopewa leo, kesho utapewa. Lakini idhilali. Nikamwambia kanzu yangu angalia migaa kwa matope kusukumana huko. Nikamwambia shekhe, kwa nini unaomba yahe wewe? Ulichokosa hasa ni nini? Ikiwa we na miguu yako miwili unaomba, je yule asiokuwa na mikono na miguu? Naye rafiki yangu mpenzi, Mungu amnawirishie kaburi lake. Siku ya msiba wake alikuwepo shekhe wakati alilia, tulimzika Kota, na hili ninalolitumaini kuhusu yeye moyoni na shekhe alilitaja. Anaitwa Shekhe Nasoro huyu. Huyu Shekhe Nasoro alikuwa ni mtu tu, lakini Allah akamjalia ghafla macho yake akaondoka. Ndani ya upofu alienda fi sabilillahi miezi 4. Yaani ndani ya upofu hajakubali, na wakati yeye mimman adhara Allahu min adh-dhu'afa, ni katika wale watu waliopewa udhuru kisheria wakae nyumbani, lakini hajakubali, kaenda miezi 4, 4 months, 4 shuhur. Na yule mzee, miongoni mwa maneno hata mimi alinisisimua kwenye msiba wake Sheikh, wakati aliyasema sema huyu mzee tokea amepata upofu hajawahi omba. Na si kwamba iko vipi, ana mke na watoto, ana mke na watoto, lakini hajawahi ombapo. Sasa mimi na wewe tuna macho mawili rafiki yangu, na hao wakiomba hawa tunawaruhusu tu, wasoona, vilema, hali yao tabu sana. Hali yao tabu sana. Lakini nao wala hatuwashauri, kama kuna njia ya kupata chochote waitafute, lakini cha kupata chochote ni dua. Allah yuko pamoja na wao. Sasa na wewe na afya zako na kanzu zako na kitambi na nini, Lakini wewe omba omba tu, hii haipendezi sana. Najua maneno haya yatawauzi wengi. Lengo langu sio kuwananga watu kwamba lengo nataka tumuombe Allah. Hebu tumuombeni afu tuseme mbona tunafanya hamna. Ninachokifahamu mimi ni hiki inshallah, na kila mmoja ana fursa ya kuongeza anachokifahamu kuiambia jamii. Asanteni sana na kushukuruni. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.